J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Stori kubwa ambayo bado inazungumziwa ni kuhusu draw ya CAF Champions League ambayo imechezeshwa siku ya jana na vilabu vyetu vikubwa viwili hapa nyumbani ambavyo kwa mara ya kwanza wote wawili wanaingia kwenye hatua ya quarter final michuano ya CAF Champions League au ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kwa update kama hizi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa mashabiki wa soka, kila mmoja kabla draw hii kuchezeshwa akiwa na hamu kufahamu nani ambaye anakutana na timu ngumu kuliko mwenzake. Huko nyuma kila mtu walikuwa akiombeana dua baya, fulani akutane na timu fulani ili aweze kung'oka mapema. Tunatambua hizo ni kauli za watani wa jadi. Sasa jana draw ilichezeshwa, Young Africans mdomoni mwa Mamelodi kutokea pale South Africa. Huu ni bingwa wa michuano mipya ya African Football League, lakini pia bingwa wa ligi ya South Africa. Simba Sports Club yeye ameangukia kwa Al Ahly, klabu ya karne, bingwa michuano hii ya CAF Champions League, lakini bingwa pia wa ligi kuu ya pale Egypt au Misri. Hivyo wote hawa ambao wamekutana nao ni vilabu hatari na vilabu ambavyo vina malengo makubwa katika michuano ya CAF. Tunaona upande wa Mamelodi wanalitaka sana kombe la klabu bingwa msimu huu, lakini pia tukikumbuka wao ndio ambao bingwa mtetezi wa African Football League. Pia Mamelodi anataka pia kucheza katika ile michuano mikubwa zaidi ya vilabu duniani. Lakini upande wa Al Ahly bado anaitaka hiyo nafasi pia akiwa ndio bingwa mtetezi kwa mwaka huu msimu wa 2023-24 kwenye CAF Champions League. Sasa mengi sana yanaandikwa kwenye mitandao ya kijamii vile ambavyo timu zetu zinaweza kukabiliana na miamba hii South Africa pamoja na kule Egypt Al Ahly. Kikubwa zaidi ni mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi ambao utaupigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na wachambuzi wameshaanza kuandika vitu vingi kuelekea kwenye mchezo huo, mchezo wa muhimu sana wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Jana tulimuona rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said baada ya draw tu kumaliza kuchezeshwa na Young Africans tayari wakawa wamepata mpinzani wao Mamelodi Sundowns. Alitoa kauli, alitoa tamko kwa wanachama, mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa soka kiujumla wa Tanzania kuhusu mchezo wao huu, vile ambavyo wanavyoenda kuukabili, na wachambuzi wameanza kuandika mengi sana. Mmoja kati ya wachambuzi ambao wameandika vitu hapa ni Wilson ORUMA maarufu kama Mzee wa Jambia. Yeye ameandika vitu vya kuvinoti kuelekea kwenye mchezo huu wa Young Africans versus Mamelodi Sundowns. Hawa ni watu hatari sana kutoka pale SA, South Africa, au kwa Kiswahili Afrika ya Kusini. Sasa Wilson ORUMA amenoti vitu kadhaa hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram, na niko tayari kusomea kile ambacho amekiandika kama ushauri kwa Young Africans na maoni yake vile ambavyo anaona kuelekea kwenye mchezo huu au siku ya mchezo dakika 90 zitavyoamua. Wilson ORUMA anasema kwamba nafikiri this should be the first approach kwenye hizi mechi. Kwanza unacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns home and away kwa ajili ya improvement zaidi zaidi, yaani msimu ujao kuwe na athari chanya kwenye kikosi based on maswali mtakayoulizwa Benjamin Mkapa na pale Loftus Versfeld. Kitu kingine cha kufanya kwenye hii mechi ni kujaribu tusifungwe home and away. Ni muhimu sana Benjamin Mkapa iwe fortress tunapojaribu kusaka mafanikio kimataifa. Tuifanye iwe ngumu kweli kufungwa. Mamelodi Sundowns sio tu anataka kushinda CAF Champions League, lakini anataka kushiriki kombe la dunia kwa vilabu. Kama factors zote zitakuwa consistent, hapa mshindi namuona mmoja tu. Hata hizo fluku zenu mnazosema sijui mpira unadunda sizioni. Note, hapa sina sijui itakuwaje kwa sababu najua what exactly will happen, lakini nitakuwepo, this I will promise you. Akiwa anacheka mzee wa Jambia Wilson ORUMA. Hiko ndio kitu ambacho anajaribu kuandika hapa Wilson ORUMA kupitia ukurasa wake wa Instagram siku hii ya leo. Wilson ORUMA anataka iwe mechi ambayo Young Africans anatakiwa Akiulizwa maswali mengi iwe sehemu ya kujijenga, lakini ni mchezo ambao ameandika baadhi ya vitu vya kujiuliza kwenye huo mchezo ili nyumbani hapa aweze kufanya vizuri, lakini akitaka timu za nyumbani kiujumla, sio kwa Dar es Salaam Young Africans, yani kwamba wanapokuja Benjamin Mkapa iwe sehemu ngumu sana kwa klabu yoyote kutoka, kwa sababu anaifahamu Mamelodi Sundowns huwa popote pale wao wanaweza kupata ushindi dhidi ya timu mwenyeji. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekiandika Wilson Oruma siku hii ya leo? Unadhani mchezo utakuwa ni mchezo aina gani kati ya Mamelodi Sundowns? Kama nilivyokuambia awali, yeye ndio bingwa michuano mipya ya African Football League akimpiga fainali Wydad Casablanca au maarufu kama Wydad Athletic Club, the Red Castle, ngome nyekundu kutoka pale Morocco. Lakini pia tunaona kuna msimu ambapo alishai kumtoa Al Ahly ambaye sasa hivi ndio bingwa mtetezi wa michuano hii. Ni klabu ambayo tumeona katika michuano ya AFCON imechangia idadi ya wachezaji wengi zaidi katika kikosi cha timu ya Afrika ya Kusini. Unategemea utakuwa ni mchezo gani dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambayo msimu huu imekuwa hatari sana, tukiona katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikudhaniwa kama ingefika hatua ya robo fainali. Malengo yalikuwa ni kucheza tu hatua ya makundi, lakini imefika robo fainali na inataka zaidi kwenda hata nusu fainali, kwa sababu tayari wamefika hatua ya robo fainali. Wanataka pia malengo yao yaendelee kuwa makubwa zaidi kama vile ambavyo walivyofanya msimu uliopita. Hatua yao kwenye CAF Champions League walifeli kufika makundi, lakini walipofika katika michuano ya shirikisho Young Africans walitaka kucheza robo fainali, lakini walifika mpaka fainali wakafungwa kwa aggregate dhidi ya Usma au USM Alger. Niambie, mchezo unategemea utakuwa wa aina gani katika dimba la Benjamin William Mkapa? Hamasa ikiwa tayari imeanza kufanyika kupitia mitandao ya kijamii, lakini msemaji wa Young Africans Ali Kamwe amezungumza akisema kwamba wachambuzi wasiitoe Yanga mchezoni, mashabiki walielewe hilo, wa focus katika michezo yao miwili, ambapo mchezo wa kesho tarehe 14 ambapo Young Africans wao wanakutana na Geita Gold FC katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, lakini pia wana mchezo tarehe 17 katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo huo ukihamishiwa pale, mchezo ambao Azam yeye anakuwa kama uwanja wake nyumbani Benjamin Mkapa akimkaribisha Young Africans. Ali Kamwe anataka mashabiki wastiki hapo, lakini maoni ya wachambuzi yakiwa tayari yameanza kuelekea kwenye mchezo wa Mamelodi, mchezo muhimu sana kwenda hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Maoni yako ya msingi sana kwenye ukurasa wa maoni hapo chini, lakini pointi ya msingi, fahamu kwamba udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Saluni bomba kabisa, level za international. Wala usiogope vioo katika saluni yetu yoyote pale ambapo Dar es Salaam hii ukifika, iwe Buguruni Rozana, mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona kwenda Tandika, iwe Mikwambe Kigamboni, Maliasili, iwe Kibada pale shule, au iwe Big Shango ndani ya Shell ya Camel Oil. Wala usiogope vioo, ingia fanya huduma kwa bei nafuu sana. Katika saluni ya kike utaosha nywele na kuseti mdada kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania, unaosha nywele pamoja na kuseti. Tuna blow dry kwa shilingi 3000 za Kitanzania, simple makeup ni kwa shilingi 5000 tu za Kitanzania. Saluni ya kiume tunanyoa nywele mitindo yote kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania na kuosha ni bure kabisa, na huduma nyingine zote zinaanzia kuanzia shilingi 2000. Kupaka black scrub pale ikiwa inafanyika vizuri kabisa. Mbali na hapo, magic ikiwa ya kunyolea kwa bei nafuu kabisa, pedicure, manicure kwa bei nafuu sana. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram uweze kujionea wateja wetu wakipendeza vizuri kabisa kupitia jina moja tu la @official JNR Mtita_unisex. Fahari yetu kuona mteja wetu akipendeza siku zote. Karibu upendeze. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa, push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodre kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania.
J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.